Hii kofia ni Kiingereza. Siku ya leo nitakufundisha kuhusu Kiingereza. Eyo, siku ya leo nitakufundisha kuhusu Kiingereza. Siku ya leo nitakufundisha kuhusu Kiingereza. Siku ya leo nitakufundisha kuhusu Kiingereza. Hii inaonyesha staili tofauti tofauti za Kiingereza. Kiingereza kinaweza kikakufaa wewe kinamna moja kuendana na kile kitu ambacho unakifanya. Unaweza ukawa waiter katika hoteli na unataka uonekane unaongea Kiingereza kizuri, ila ukivaa kofia hivi na wewe unafanya kazi inayokuhitaji uvae kofia hivi uonekane mwenye heshima, unahisi yule ambaye unamfanyia kazi atakuchukuliaje? So hii kofia nimeichukulia kama mfano wa kukueleza kuhusu Kiingereza. Kwa nini? Kwa sababu Kiingereza kina staili tofauti na kina namna tofauti tofauti za kukiongea kuendana na mandhari unayoitaka wewe. Unaweza ukalazimisha kuongea Kiingereza cha Marekani sehemu ambapo inabidi uongee Kiingereza cha Uingereza. Unaweza ukaforce kuongea Kiingereza cha Uingereza na wakati sehemu uliopo inabidi uongee Kiingereza cha Marekani. Kujua utofauti wa Kiingereza katika kazi yako ni kitu cha muhimu sana. Staili tofauti za Kiingereza ni kama staili tofauti za kuvaa hii kofia. Hauwezi ukawa unafanya kazi sehemu ya heshima alafu ukaingia umevaa kofia namna hii. Hauwezi ukawa secretary ofisini ukaingia umevaa kofia namna hii, alafu ni kampuni labda ni ya msingi sana. Huwezi ukawa unafanya kazi kama waitress au waiter alafu unaenda kuhudumia watu umevaa kofia namna hii. Japo unaweza ukavaa namna hii na ukaheshimika, ukaonekana kama mtu wa maana. Hasa kama jinsi ilivyo kwenye uvaaji wa kofia, Kiingereza chako unakivaa vipi mbele za watu? Kama unaongea lafudhi mbaya na hiyo sehemu inabidi uongee Kiingereza kwa lafudhi nzuri, utaondoa heshima yako kwa wale watu ambao upo unaongea nao kwa muda huo. Tumia Kiingereza kuendana na mandhari au sehemu unayokuwepo. Kama unaongea English ambayo ni broken au unaongea English nzuri ila kwa lafudhi mbaya, watu wanaweza wakakuchukulia tofauti na jinsi ulivyo. Kama tu nilivyovaa kofia nikaigeuza hivi, naweza nikawa mimi sio muhuni, ila kwa vile nimevaa hivi, hii ndio picha ambayo watu wananichukulia mimi. Hivyo inabidi nikivae Kiingereza ambacho kitafaa wale watu ninaoenda kuongea nao. Hii ni hasa kwa wafanyabiashara na watu ambao wanahudumia watu wengine. Kama Kiingereza chako sio kizuri kwa watu ambao unawahudumia, utawafanya wahisi ya kwamba wewe upo tofauti na wao au wapo sehemu ambapo sio sahihi. Kwa hivyo, vaa Kiingereza chako vizuri. Jua lafudhi nzuri ya kuongea na watu, na kama ni biashara, jua lafudhi nzuri ya kuongea na wateja wako. Usilazimishe Kiingereza ambacho hakina manufaa kwa eneo ambalo uliopo. Usiende mbele za watu wa muhimu ukaanza kuongea hey man, I ain't got shit on this. Usiongee staili hiyo. Kama upo na watu ambao unawaheshimu, ongea Kiingereza kwa lafudhi nzuri yenye heshima. Mfano, hello, my name is Hassan. I am going to teach you English today. Ila usilazimishe lafudhi ya Kimarekani kwa sababu tu unaipenda, kwa sababu labda umesikia fulani akiongea basi anasikika vizuri. Bali ongea kuendana Kuangalia mandhari yako, kuangalia heshima yako, kuangalia wateja wako, kuangalia ni nani ambaye unaongea naye. Hivyo siku ya leo ningependa kuwaacha na pointi hii. Tukutane tena siku nyingine.